Tukiyatamka haya majina ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kuashiria kwamba katika sala zetu tunashirikisha Utatu Mtakatifu. Zungumzia katika kila sakramenti, utakuta ya kwamba bado Utatu Mtakatifu unahusishwa pakubwa, na hivyo ndivyo tunavyoona ya kwamba wewe na mimi baada ya kuumbwa kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu, tukajaliwa kuishi katika ulimwengu huu, tukapewa mamlaka na madaraka ya kuvitunza vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Ni kumaanisha kwamba wewe na mimi ndiyo sura yake Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu, hivi kwamba tunapoenda kinyume na hicho ambacho Mungu alitufanya tuwe, ni kumaanisha kwamba tunamsaliti huyo aliyetuumba kwa sura na mfano wake na akatujalia nafasi ya kuwa duniani humu kwa muda. Na ndipo Yesu alipokuwa anajitayarisha kuondoka duniani humu, aliweza kutukumbusha kwamba tusipumbazwe na yale mambo ambayo tunayaona duniani humu, bali tuishi tukijua kwamba sisi sote tu wapitaji katika ulimwengu huu, bali makao yetu ya kudumu yamo mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Na ndipo akaomba kwamba aenda kututayarishia mahali ili patakapomalizika atakuja kutuchukua ili mahala alipo wewe na mimi tuweze kuwa. Aliporudi kwa Baba na kuweza kupokea ule utukufu aliyouacha ama aliyoupoteza alipokubali kuzaliwa kuwa mwanadamu, mwanadamu kama sisi, tuone ya kuwa alituahidia na akatuambia kwamba ninaenda lakini ninarudi kwenu. Yuaja kwetu kwa njia gani? Yuaja kwetu kwa njia ya huyu Roho ambaye tunaambiwa ya kwamba upendo wa Mungu umemiminwa ama umeenezwa mioyoni mwetu kupitia Roho Mtakatifu tuliyempokea. Na kwa sababu tumepokea upendo huu wake Mwenyezi Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu ambaye Mtakatifu Paulo katika barua yake ya kwanza kwa Korintho mlango wa 3 aya ya 16 yuasema kwamba kila mmoja wetu ana hekalu la Roho Mtakatifu ndani yake, kumaanisha kwamba jinsi ambavyo Yesu alisema mimi naenda kwa Baba, maana Baba yu ndani yangu nami ni ndani ya Baba, hivyo mimi na Baba tutakuja na kufanya makao katika maisha ya kila mmoja ambaye anajitoa mhanga ili apate kuishi ndani yetu na sisi tuweze kuishi ndani yake. Mwenyezi Mungu amefanya makao ndani yetu, na hivyo tumesema kwamba Mungu ni mmoja, lakini nafsi ni tatu, kuambatana na kazi wanazozifanya. So we are talking, when we address the issues of three persons, we are talking of their key role in salvation history and in the life of a human person. What is the function of God the Father? He creates. God the Son redeems or saves humanity. And God the Holy Spirit sanctifies us each and every day as long as we remain co-jointed with Him, because alone we cannot succeed in this journey. Tumsifu Yesu Kristo. Mtakatifu Agostino akiyatafakari mambo haya yote Tuambiwa kwamba alisumbuka sana kwa sababu alitaka kujua ufasaha wa Utatu Mtakatifu na pengine kuingia katika undani wa Roho Mtakatifu, wa Utatu Mtakatifu, samahani. Hivyo wakati ambapo alikuwa akijaribu kuchanganua undani wa Utatu Mtakatifu, alifika kwenye bahari na akapata mtoto mchanga akichimba shimo, na lile shimo ambalo alikuwa amechimba, akawa anachota maji kutoka baharini akiweka kwenye hili shimo ndogo. Na Agostino akauliza yule mtoto, nini unachokifanya? Na yule mtoto akasema, I'm only trying to empty the sea into this small hole. Ama najaribu kuweka haya maji ya bahari kwenye hili shimo ndogo. Agostino akacheka akamwambia yule mtoto, mwanangu, hilo haliwezekani. Bahari haiwezi ikatoshea kwenye hilo shimo. Na basi huyu mtoto akasimama na akamtazama Agostino, akamwambia kwamba mawazo yako ni kama haka kashimo nimechimba, na unataka kutafakari juu ya bahari hili ambalo linamwakilisha Mwenyezi Mungu. Huwezi ukafaulu katika kumtambua Mungu kwa mawazo yako ya kibinadamu, kwa sababu una upungufu wako, lakini Mungu hana upungufu wowote maishani mwake. Hivyo chochote ambacho kina upungufu hata katika kuwaza juu ya kitu ambacho hakijapungukiwa hakiwezi kikaelewa. Na hapo ndipo yule mtoto alitoweka, na Agostino akatambua kwamba huyo alikuwa ni malaika aliyekuwa anampasha habari juu ya jinsi ambavyo aliendelea kujitatiza kwa kuwaza kwa undani na kutaka kufikia ukweli wote unaohusu Utatu Mtakatifu. Ndugu zangu, Utatu Mtakatifu utabaki kuwa fumbo, na mwanadamu hawezi akapata ukamilifu wote wa fumbo, lakini vidokezo vichache ambavyo tunazipata zinatusaidia katika imani yetu. Na ndiyo somo la pili limetuambia kwamba kwa kuwa tumekubaliwa uadilifu kwa nguvu ya imani. Tumekubaliwa uadilifu kwa nguvu ya imani. Mahala ambapo mawazo yetu hayawezi yakaenda zaidi, hapo tunaachia imani. Na ndio tuambiwa kwamba, philosophy is all about reasoning, but theology is about God, where we cannot go beyond the capacity of our thinking, then we leave it to theology. That is, we leave it to faith. And that faith is what connects us with God. This is a special gift that God has given us. Having faith. Umetoka nyumbani, umekuja kanisani kwa sababu unamwamini Mungu. Licha ya kwamba kwa macho yetu hatujaweza kumuona Mungu, lakini hicho alichomimina ndani ya kila mmoja wetu ndicho tunachokiita imani. Imani hiyo ndiyo inayotupa msukumo wa kutaka kujua zaidi kumhusu Mungu ambaye ametuumba na ametujalia nafasi ya kuwepo katika dunia hii ili tuweze kumshuhudia kwa maneno na matendo yetu. Na hata baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu, unapofikiria juu ya Mungu, that God the Father created this world for love. Aliumba alichokiumba kwa ajili ya upendo. Mwana amekuja ili kuumba tena.
Hicho kilichochafuliwa na wazazi wetu wa kwanza walipomwasi Mwenyezi Mungu, wakaenda kinyume na mapenzi yake. So God the Son is coming to recreate what was already created by God out of love. So the Father is for love. The Son is out of love. The Holy Spirit is with love because the Holy Spirit is coming to sustain that which God created with love. Mungu ni mwema. Mtanisamehe nikiongea Kizungu sana, lakini mtaelewa. Wajua vitu zingine zinahitaji tu Roho atakufunulia. Hata mimi anajaribu kunifunulia, na ndio unaona ananipa lugha yake niongee nayo, na hata wewe unaipata unaangalia tu mdomo unaelewa hapo amesema hivi. Mungu ni mwema. Utaelewa. Lakini unaona ya kwamba tunasema for love, that is the Father, out of love, that is the Son, with love, that is the Holy Spirit. With. Kwa hivyo tunaendelea kuandamana na Roho wake Mwenyezi Mungu, huyu ambaye tumesikia ameletwa katika maisha yetu kwa njia ya kipekee ili tuendelee kufunuliwa na Roho wake Mungu Mwenyezi.